KTN, Nairobi.
Na wafanyabiashara katika sekta ya chakula wanaendelea kuhesabu hasara kubwa kufuatia mgomo wa usafiri wa umma wa tangu Jumatatu, kwani biashara zao zimeshuhudia idadi ndogo sana ya wateja, hali ambayo imeathiri pakubwa mapato yao, huku changamoto za usafiri zikiwazuia wananchi wengi kufika sokoni. Sekta ya maua nayo imeelezea wasiwasi wake, ikisema mgomo huo umeathiri usafirishaji wa wafanyikazi, mizigo na shughuli muhimu katika sekta hiyo nchini. Ali Manzu anaelezea kwenye taarifa hii ya Wanjiku Kariuki.
Siku mbili zilizopita zimekuwa siku ngumu kwa wafanyi biashara wadogo wa vyakula wanaotegemea biashara za kila siku ili kujikimu maisha. Ziara katika soko la Marikiti hapa jijini Nairobi imeonyesha vibanda vilivyofungwa, bidhaa zilizoharibika na wafanyi biashara ambao waliovunjika moyo wakikadiria hasara ya maelfu ya pesa kufuatia mgomo wa matatu wa siku mbili.
Na ni kutoka asubuhi 35 bob.
Wafanyi biashara sekta ya chakula wanasema Jumatatu na Jumanne kulikuwa na wateja wachache sana au wengine kutotokea ikilinganishwa na siku za kawaida za biashara, hali ambayo imeathiri sana mapato yao.
Sijawahi uza, sijauza tangu asubuhi. Hapana. Hizi siku zingine tulikuwa tunauza vizuri, lakini sasa hivi hatujawahi uza tangu Monday.
Kama hii gari ingekuwa imetoka iliingia jana, ikikaa sana ni siku 2. Sasa hii iliingia jana, unaona hata haijatoa 20%. Sasa hii imetoa karibu 15% na hata hatujui kesho itakuwa aje.
Wafanyi biashara hao wanasema usumbufu wa usafiri umeathiri pakubwa mnyororo mzima wa usambazaji, kuanzia wasambazaji hadi wafanyikazi wa kawaida maarufu kama beba beba walioko sokoni, huku kupanda kwa bei ya mafuta pia kumeongezeka gharama za biashara, hali ambayo inazidi kufanya biashara na maisha kuwa magumu.
Kuna mtu analipwa 300, wengine wanalipwa tuchwani. So ukiangalia fare ni 100, ya kwenda ni 100 na kurudi ni 100.
Saa nyingine hata unauza hata gunia moja mbili, at least unapata kafaida kazuri ka ngiri moja ngiri mbili, lakini jana hata 10 shillings hakuna, hakuna kitu tulipata.
Sasa kama gari inaenda shambani inakaa kama wiki moja. Sasa wenye walikuwa nakuja tuseme kama jana waliathirika sana. Juu zile gari zililala na maembe yakaharibika.
Imagine mimi naendaga na hii mkokoteni. Kuna mtu anatoka Gaisiri, kuna mtu anatoka Dandora, kuna mwingine anaweza toka Ruai, haezi fika kwa sababu ya gharama ya mafuta. Just imagine. Sasa mimi niko njaa na siwezi karanga.
Sekta ya maua ambayo hutegemea sana usafirishaji wa haraka wa mfumo wa kuhifadhi maua katika hali ya ubaridi hadi katika masoko nje ya nchi, nayo pia iliathirika. Kwenye taarifa yake, Baraza la Maua nchini limesema kwamba mgomo huo umevuruga wafanyikazi kufika mashambani, kuchelewesha usafirishaji wa mizigo pamoja na kuathiri ratiba za usafirishaji wa bidhaa nje ya nchi. Baraza hilo linakadiria hasara ya shilingi milioni 200 kutokana na ucheleweshwaji wa usafirishaji.
Hali shwari ilishuhudiwa baada ya siku ya jana iliyojaa ghasia katika